Haleluya, haleluya. Tunamshukuru sana Mungu kwa wema wake na pendo lake. Ametufadhili watu ambao hatukustahili kufadhiliwa na yeyote, na yeyote anayeishi kwenye ulimwengu huu. Najua lipo kusudi, lipo lengo la Mungu kuniokoa. Hakuniokoa ili niwepo duniani kama watu wengine, kuishi kawaida kama watu wengine, au niishi kwa raha kujifurahia mimi mwenyewe, bali aliniokoa akijua wako watu wanaoteseka kama nilivyokuwa nateseka. Hivyo naamini liko lengo, liko kusudi, iko picha aliyoikusudia Mungu kupitia mimi. Anahitaji ikamilike, kwa sababu anasema sisi ni viungo katika Kristo. Yuko mtu mmoja ambaye anaweza akaikamilisha. Mimi nahisi kweli sistahili kuongea haya, lakini kitu nakiona katika kuabudu kwangu kwamba ipo siku itafunuka. Kweli sina fedha nyingi, sina fedha, sina vitu ambavyo wanavyo wa ulimwengu huu, lakini mimi naamini katika maandiko, watu walioitikisa dunia, watu ambao walifanya mambo makubwa hawakuyafanya kwa sababu ya fedha, bali waliyafanya kwa sababu ya lengo lao katika Kristo. Hivyo naamini iwe kwa kichache nicho nacho au kwa kingi, hicho naamini kitakuwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kukamilisha lengo la kuniokoa kwalo. Hivyo naamini, natazamia picha, kusudi la milele ambalo Mungu aliliona kwangu tangu enzi hizo, nikiwa navuta unga, nikiwa nalewa pombe, nikiwa nalala kwenye mitalo, nikiwa sijielewi, nachukiwa na jamii, nachukiwa na ndugu. Najua iko sura ambayo Mungu aliniona nao kwamba inaweza ikaja kutokea. Hivyo naamini kwa sababu kule kuabudu kwangu kidogo tu kapo ka akili ambako ninakaona hapana, haka sikuaga nako. Hako tu ni kuendelea kuabudu ili Mungu awekeze zaidi na zaidi, kwa sababu tunaabudu ili tujue kwa nini tuliokolewa, kwa nini tuliponywa, kwa nini tulitolewa kwenye tabia chafu ambazo wengine hawawezi kutoka. Kwa Mungu huku ukifungua moyo, viko vitu utaviona taratibu vinaendelea kubadilika. Hivyo naamini liko kusudi, iko picha, liko lengo ambalo Mungu anataka mimi nije kulifanya ama kulitenda. Naabudu kwa hiyo picha. Aidha niangalie ni namna gani nitawasaidia ndugu zangu niliowaacha Misri. Hilo ndo lengo langu kubwa kubwa kubwa, kwa sababu mimi sikuacha tu uteja hivi hivi ghafla, bali wako watu ambao waliniambia, walinionyesha upendo, walinionyesha upendo wa ajabu, walinionyesha jinsi Mungu alivyo mzuri kupitia watu. Hivyo naamini hata kupitia mimi watu wakinitazama maendeleo yangu wataamini kwamba Kristo yupo, lakini sio tu wanitazame, bali na mimi kuwaonyesha uzuri wa Kristo, uzuri wa Kristo, kwa sababu maandiko yanasema msiache kujionyesha kwamba mmekubaliwa na Mungu. Hivyo nitaonyesha sana akili yangu, uwezo wangu wa kutenda kazi zangu, ninavyoishi maisha ya haki, ili mwingine tu ajue kumbe kwa Mungu ni kuzuri. Nambariki sana Kristo, nambariki sana Kristo, kwa sababu hatukuwa na mawazo haya kabla tunavyoamini kule mwanzo, lakini kadri tunavyozidi kuabudu tunapata picha, tunapata mwelekeo, tunapata dira, tunapata ramani ambayo Kristo ameikusudia. Amen.